Shirika la reli nchini TRC limesema litakapozindua treni ya SGR mpya inayotumia umeme haina maana kuwa treni yake ya zamani ya MGR itaachwa isitumike. Kauli hiyo imetolewa leo na mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Masanja Kadogosa wakati alipokuwa akizindua uanzishwaji wa safari za treni ya SGR itakayoanza Juma ya tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2024 kutoka jiji la Dar es Salaam kuelekea Morogoro, kabla ya safari kuu ya Dar es Salaam kuelekea Dodoma itakayozinduliwa na Rais Samia Suluhu Hassan mnamo tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2024. Amesema kuendelea kuitumia njia hiyo ya zamani inatokana na ukweli kuwa wapo wananchi ambao bado wanalihitaji treni hiyo ya abiria na kuwa inapita na kusimama katika maeneo yao, huku bei za treni hiyo zikiwa wanazimudu.
SGR haijaja kuchukua au kuitoa reli yetu ya zamani, bado itaendelea kuwepo. Kama mtu anataka kutumia kutoa shilingi chini ya hapo, utatumia masaa 10 kwenda Dodoma. Ukitaka uende haraka utatumia masaa 3. Ukitaka kwenda haraka zaidi utatumia ndege. Hii ndio maana ya maendeleo ya nchi, kwamba inawapa wananchi wigo mpana wa kuchagua. Kuna watu, reli hii haijaja kuchukua nafasi ya mabasi. Yaani hatujaja kushindana kwa sababu mabasi lazima waendelee. Kuna watu wanafanya biashara, kuna watu kule wameajiriwa, serikali inapata kodi, mabasi lazima yaendelee. Haijaja kuchukua nafasi ya ndege. Kuna watu wa ndege watakuwepo tu hao. Anataka kutumia saa 1 na dakika 15 au saa 1:30 yuko Dodoma. Kuna watu ambao wanataka waende na treni ya haraka. Kuna watu ambao wanataka waende na malori. Kuna watu ambao wanataka kwenda na basi. Kwa hiyo ninachosema nini hapa? Ni muhimu sana kwa waandishi wa habari mkatusaidia kutoa hiyo taswira kwamba SGR haijaja kuchukua nafasi ya reli ya zamani, haijaja kuchukua nafasi ya mabasi, haijaja kuchukua nafasi ya ndege. Usafiri wote utakuwepo huo. Hiyo ndio maana ya maendeleo, kwamba watu wanakuwa na choice pana wanapotaka kufanya maamuzi ya kusafiri.
With the power and enhanced ability arising from this synergy and the experience and knowledge we gathered in 59 years, our company, Yapı Merkezi, is now constructing more than 1,200 kilometers of the railway line throughout Tanzania. As Yapı Merkezi, we are very sure that the spirit of cooperation we have built in years will continue with stronger and more productive relationships, and we all together proceed to serve the nation and the country.
Aidha, mkurugenzi wa Tanzania Commercial Bank amesema kuanza kwa safari za treni hiyo ni mlango wa fursa kwa taifa letu, hivyo wananchi waitumie fursa hiyo, huku akisisitiza benki hiyo kuendelea kushirikiana na shirika hilo katika ubia kwenye mambo ya fedha.
Tukio hili la kihistoria linatukumbusha umuhimu wa ushirikiano wa kimkakati baina ya taasisi katika maendeleo ya taifa letu. Ushirikiano baina ya serikali, sekta binafsi, sekta za umma pamoja na taasisi za kibenki ni hitaji la lazima katika maendeleo. Kwa kubadilishana utaalamu, rasilimali na uwezo bunifu wa kila mdau, tunaweza kushinda changamoto, kufungua fursa mpya na kujenga kesho iliyo bora kwa vizazi vijavyo.